Mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Taasisi ya usafirishaji kwa nchi za Central Corridor CCTTFA imezidi kuonesha dhamira yake ya kuhakikisha usafiri na usafirishaji kupitia nchi zote za ushoroba wa kati unaimarika. Haya yanakuja mara baada ya nchi ya Uganda kupokea msaada wa dola za Kimarekani 300,000 kwa ajili ya ukarabati wa mabehewa 20 ya mizigo. Behewa hizi ambazo hufahamika kama open wagon, ambazo ni mahususi kwa usafirishaji makontena, zitakwenda kuhamasisha wafanyabiashara wengi kutumia usafiri wa reli ili kuweza kukuza uchumi baina ya nchi za ushoroba wa kati. Safari ambayo itaanzia bandari ya Port Bell hadi Kampala, Uganda, kama inavyoelezwa na mtendaji mkuu wa CCTTFA Wakili Frolio Kanju.
Sisi kama Central Corridor Secretariat tulitoa facilitation, tulitoa hela kwenye mfuko wa Central Corridor. Hela yenyewe ilikuwa like 1.4 billion kwa kuweza kufanya ukarabati wa hii wagon 20, na ndio siku ya leo tulikuja kuweza kuikabidhi kupitia Mheshimiwa Waziri wa uchukuzi wa Republic wa Uganda. Na hii tunatumainia kwamba itasaidia sana kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Port Bell kuileta hapa Kampala ndani ya ushoroba wetu wa kati.
Wakili Okanju ameongeza kuwa kama ushoroba wa kati wanapenda kuona mizigo ikisafirishwa kwa wakati ili kuchochea maendeleo ndani ya nchi zote za ushoroba wa kati.
Tunapenda ndani ya ushoroba wetu wa kati bidhaa, mizigo na watu imove quickly, na hii itasaidia kuweza kushusha gharama za usafirishaji wa mizigo. So kwetu iko fursa nzuri hii, na hii hafla ya leo ni hafla kubwa kwetu sana, not only sisi kama Central Corridor but even wa transporters wa Uganda pia.
Mtazamaji, waziri wa kazi na usafirishaji wa Uganda Jenerali Katumba Wamala amesema kuwa kufuatia msaada uliotolewa na Central Corridor watahakikisha wanawavutia wawekezaji wengi hasa wafanyabiashara kutumia usafiri huo wa reli ambao hupokea mabehewa ya mizigo kupitia meli ya MV Umoja ambayo ukarabati wake umekamilika na kazi ya kusafirisha mizigo hiyo itaanza mapema iwezekanavyo.
Hizi tunaziita open wagons, manake zinatumika kusafirisha nani container au namna mmeona pale roofing yuko na hizi coils hizi kubwa kubwa hizi tunaziweka kwa hizi wagons kama hizi. Mpango ambao huko ni kuona kwamba tunavutia wafanyabiashara wengi kwa kutumia Central Corridor, kwa maana Central Corridor ukiangaliza na Northern Corridor, sema ambao anatumia magari, ili iko cheap alafu iko safe.
Mtazamaji, ni ukweli usiopingika, taasisi ya ushoroba wa kati CCTTFA imeonyesha mwelekeo thabiti kwa nchi zinazotumia ushoroba huu kwamba usafiri na usafirishaji ni moja ya nyenzo muhimu ya ukuaji wa uchumi miongoni mwa mataifa haya, na hivyo juhudi hizi zinapaswa kupongezwa na kila mdau mpenda maendeleo. Sasa ushoroba upo tayari kupokea mizigo. Kazi kwenu wafanyabiashara. Naam mtazamaji, ni kushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi hiki cha leo kutoka hapa Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikusii tena tukutane hapo baadaye.